Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninalibariki na kulitukuza jina lako Baba, kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Baba unatenda kwenye maisha yetu ya kila siku. Ninakushukuru Mungu mkuu ambaye umekuwa pamoja nasi Jumamosi ya leo katika huduma na katika kila kuingia na kutoka kwetu, tumeuona mkono wako Baba ukiwa pamoja nasi. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume ambao walijidhabihu pamoja nasi kufunga na kuomba kutafuta uso wako Mungu katika siku njema hii ya leo. Na tumeuona mkono wako wa neema, tumeuona mkono wako wa baraka, tumeiona nguvu yako Mungu ikitenda kazi katikati yetu. Baba yetu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema hii. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha jioni hii tena nzuri ambayo imepata kibali na neema machoni pako Bwana. Ninaomba ukaseme nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi ninamtukuza Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika siku njema leo. Namshukuru Mungu kwa sababu hakutupungukia wala hakutuacha, na ninakushukuru kwa ajili yako wewe ambaye ulipata neema ya kufunga na kuomba pamoja nasi. Nilikujuza asubuhi kwamba kabla hatujaangazia kuelewa kwa habari ya hatua nne muhimu kwa ajili ya urejesho, nilikuomba kwamba tutaenda kutembea pamoja kuweza kujua urejesho ni nini. Nilitaka sana hili jambo tuweze kulijua, tuweze kujua urejesho ni nini kabla hatujazijua hatua nne muhimu za urejesho. Kwa hiyo nimekuwa kwa sehemu nikijaribu kukuelekeza namna ambavyo tunaweza tukatembea pamoja kulijua jambo hili, lakini kitu ambacho niligusia mchana asubuhi, nilisema Bwana Yesu yeye ni Mungu wa urejesho. Yeye amekuja kurejesha kila kitu ambacho kilikuwa kimeharibiwa. Urejesho unaanza na mahusiano kati yetu na Yesu, na kila kitu tunachokipata kutoka kwa Mungu kinakuwa kimekaa kwenye position hiyo, kinatembea kwenye position hiyo kwa sababu ya mahusiano haya ambayo tunakuwa tumeanzisha. Mwanadamu alipoteza mahusiano na Mungu baada ya Adam na Eva kuwa wamefanya dhambi dhidi ya Mungu pale kwenye bustani ya Eden. Lakini Mungu Baba, kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ya fadhili zake, alianzisha mpango mkakati wa wokovu kuanzia pale, na ndio maana mwana wake mpendwa Yesu Kristo alitumwa kuja kurejesha haki zetu ambazo tulikuwa tumezipoteza kama watoto wa kike na wa kiume wa Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa mfano wake kabisa, kwa jinsi ambavyo anafanana na yeye, akamweka kwenye bustani ya Edeni aweze kuitawala nchi, akaibarikia. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hivi ndivyo ambavyo Mungu alivyokuwa amemuumba mwanadamu. Alimuumba kwa mfano wake, akiwa na neema, akiwa na nguvu, akiwa na mamlaka kama Mungu. Yaani Mungu alimuumba mwanadamu kwa namna ya ajabu sana. Kama haitoshi, Biblia inasema Mungu akambarikia, akamwambia nenda ukaongezeke. Script hii itusaidie kuelewa, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba toka mwanzo baraka ni sehemu yetu ya maisha ambayo Mungu anataka tuwe. Baraka ni sehemu ya maisha yetu. Mungu amekwisha kutubariki kwa baraka zote za roho.
Lishetani tu lilitupiga chenga hapo katikati, likatupoteza, likatutoa kwenye mstari. Lakini kila mtu anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kama nilivyosema asubuhi, anazaliwa mara ya pili, anakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, na Mungu anamrejesha katika mapenzi yake. Mungu anamrejesha ili aweze kutawala dunia na awe amebarikiwa. Adam na Eva walivyokuwa wameanguka kwenye bustani ya Edeni, walipoteza umiliki, walipoteza utawala wa dunia na wakamkabidhi shetani. Lakini ashukuriwe Yesu, kwa sababu Yesu alivyokuja akazaliwa kama mwanadamu, akakubali kuteswa, akafa, akafufuka. Alivyofufuka, Biblia inasema kwamba funguo za mauti alikuwa nazo, alizibeba funguo za mauti, na kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani na kwa ufufuo wake kutoka kwa wafu akazibeba zile funguo za mauti, na hivyo mamlaka yote yakarejeshwa mikononi mwake. Kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 28, kwa haraka haraka tuangalie hapa, alafu tuende tukafanye maombi. Anasema kwenye ule mstari wa 10, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3 mstari ule wa 13, Biblia inasema kwamba Yesu huyu Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Yaani Bwana Yesu alikuja kurejesha kila kitu. Oh, laana ambayo ilikuwa imemkalia mwanadamu, kwa kitendo cha Yesu kutundikwa pale msalabani, yeye ndio akawa amebeba laana zetu. Oh, laana za ukoo wetu ndugu, Yesu alishabeba pale msalabani. Laana kwa ajili ya mizimu ambayo imekuwa ikisumbua kwenye familia zetu, Yesu alikwisha kubeba pale msalabani. Kwa hiyo sisi tuko huru. Kila mtu aliye ndani ya Kristo amezaliwa mara pili, anamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Mungu ametengeneza njia kupitia kwa kila mmoja wetu, kupitia kwa mwana wake mpendwa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kutuunganisha, kufanya upatanisho na kurejesha haki ya mahusiano yetu kwa Mungu na kuleta amani kati yetu na Mungu. Wakolosai sura kwanza mstari wa 19 na 20. Nimalizie kwa neno hili alafu tuende tukaombe. Wakolosai sura kwanza mstari wa 19 na ule wa 20 anasema, kwa kuwa katika yeye, yani Kristo Yesu, ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Hivyo ndivyo ambavyo Yesu alifanya, mpendwa mwana wa Mungu, kurejesha kila kitu ambacho kilikuwa kimepotea, kila kitu ambacho kilikuwa kimeharibika, kila kitu ambacho kilikuwa kimekaa shagala bagala. Yesu alivyokuja alikirejesha kwenye mstari, akirejesha kwenye yale makusudi ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia toka alivyomuumba mwanadamu kwa mfano wake na kufanana na yeye. Mungu alimuumba ili aweze kumiliki na kutawala kila kitu, pamoja na kwamba alifanya makosa, lakini ashukuriwe Yesu kwamba alivyokuja akaja kurejesha yale mahusiano ambayo sisi tulikuwa tumeyapoteza kupitia Adam na Eva. Lakini tunamtukuza Mungu Yesu alivyorejesha mamlaka haya, alivyorejesha nguvu hizi, alivyorejesha neema na uwezo huu juu yetu. Baba yangu, ninakutukuza nakushukuru Bwana Yesu, wewe ni Bwana wa urejesho. Ulivyokuja kuangikwa pale msalabani, ukafa na siku ya tatu ukafufuka, ulivyofufua vitu vyote ambavyo vilikuwa vimekufa. Nasi ndani ya Kristo Bwana tumefanyika kuwa na haki kama watoto wako Mungu. Tunakushukuru Mungu wetu wa rehema. Pokea Mungu sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema hii ya kipekee kabisa. Bwana, ninaomba tutakabali Jumamosi hii tunapoenda kupumzika usiku huu. Bwana, ninaomba tutakabali kesho ikikupendeza Bwana, katika siku ya Jumapili tupe neema Mungu kwenda kukuabudu katika roho na kweli, tukayaone matendo yako makuu, tukauone ukuu wako Bwana, tukazione Mungu fadhili zako, tukakuone Mungu wa rehema kwa namna ya ajabu, katika jina la Yesu. Bwana umetamalaki. Sifa, heshima na utukufu vikurudia wewe Mungu, Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema kuliko mawazo ya wanadamu. Mungu ninakushukuru. Asante Baba kwa kutusikia katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ulinzi wako juu ya baba na mama huyu anapoenda kupumzika usiku wa leo. Baba, ninamwombea ulinzi wako, ukamlinde Mungu na kumtunza, ukamfadhili, ukamjalie neema ya mapumziko mazuri usiku wa leo, na Mungu ukapate kumtakabali.
Katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nakutakia baraka za Mungu. Tunapoenda kupumzika, mimi ni mtumwa wa Kristo asiyekuwa na faida Shegihiru, 0758443873, 0758443873. Mungu akubariki.